Nini Bwana Yesu amekutendea?
Kuna last week kulikuwa na ibada ya usiku, alafu kuna kwanga hii ya TV, alafu kuna ile last part yenye unasemanga sisemi kwanza kenye watu mtafanya, lakini tuma tu hiyo wakati ulituambia tutume 110.
Yes. Hii ya TV. Aha. Yes.
Mi hata sikuwa naye, nilifuliza
Ulivululiza mpaka wapi?
kwa simu kufuliza.
Oh.
Ukasema tutume 110.
Aha.
Sasa mi nikakuwa tu na ile imani nikasema, Mungu unanijua vyema, unajua sahii sina kitu, nikafuliza hiyo mia moja na kumi.
Ukapuliza. Ukatuma hiyo. Twende.
Alafu mwisho ukasema kabla ulale uchukue chumvi umwage chini, alafu ukanyage miguu yako na upande kwa kitanda,
Exactly. Inakumbuka hiyo ibada. Ilikuwa powerful sana.
na upande kitanda. Kesho yake utaona miujiza.
Nilisema upande kitanda kweli?
Ulale. Ulisema tumekanyaga hiyo chumvi ndio ulale.
Oh, uende ulale. Maana si lazima mtu alale kwa kitanda. Sasa akisema panda kitanda, wewe inamaanisha ulimaliza na ukapanda kitanda.
Sasa exactly.
Oh, sawa.
Sasa ukasema the following day lazima kuna miujiza itatendeka.
Yes.
Sasa mi asubuhi nikaamka tu kawaida, nikatayarisha mtoto wangu hivyo tu, tukakaa tukatulia. Kitu kama saa 10 jioni, just a friend from nowhere akanitumia some 3000 shillings.
Yes. 3000.
Yeah.
Bila kujua kama atatuma.
Bila kujua kabisa.
Na ulitoa 100.
Na nilitoa 100.
Pokea hiyo roho katika jina la Yesu. Pokea roho ya kupewa tu hata bila wewe kujua.
Alafu pia hii mafuta yenye ulitupatia the other time, baba mtoto hatuko tunaongea kabisa kabisa kabisa.
Yes.
Sasa mi nikasema, Mungu wa Jeremiah, naandika jina yake hapa na napaka hii mafuta, we muongeleshe kwenye yako.
Hiyo mafuta, yes. Aha.
Sasa vile tu nilifanya hivyo, nikasema the following day lazima niongee naye because okay, hatukuwahi kosana ile kwa ubaya. Bado hata saa zingine huwa akijisikia anaweza nipigia, lakini hii wakati tulikuwa tumekaa over 6 months watu ongei.
Na kukutembelea
Kutembea, the last time tulimeet was in February. February mwezi wa pili ya.
this year.
Sasa vile nilifanya hivyo, the following day kumpigia simu hata haikulia mara mbili akashika, mnaendeleaje?
Aha. Baada ya miezi 6.
Baada ya miezi 6
Yaani after kuanoint jina lake, ukaanoint akaongea.
akaongea.
Msichana yule ametoka hapa, umesikia? Utaongeleshwa. Sawa? Na nyinyi wawili mnafanana. Wewe utaongeleshwa na wewe utaongeleshwa. Unajua mmekaa pamoja. Nyinyi wote mtaongeleshwa. Na wale mnanitazama katika TV, kwa ndoa hakunanga kukosana. Kwa ndoa inakuwa ni kutokusikizana. Kukosana na kutokusikizana ni vitu mbili tofauti. Sasa wale ambao mnaona kuna sitofahamu lazima utapata kwa jina la Yesu. Aha.
Sasa at least saa hii naweza kuambia wote tunaongea kidogo kidogo, si kama vile ilikuwa hapo awali.
Yes. Mungu akubariki.
Amen.
Thank you. God bless you. Iendelee zaidi.